اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة.
إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله. أشهد أنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة. إخواني وأخواتي في الله، أحييكم بتحية مباركة من عند الله، ألا وهي سلام الله عليكم ورحمته وبركاته. Ndugu wapenzi watukufu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia ziada za rehema kipenzi cha umma, si mwingine mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, popote pale mlipo mkiendelea kufuatilia Maalim Shabani, tupo katika mwendelezo wa vipindi vyetu, tupo katika ada yetu kama kawaida yetu, tumerudi tena. Ndugu zangu wapenzi watukufu, alhayatu dunya fatara basita, maisha ya dunia bana, maumbile yake ni madogo sana. Juzi mimi nilipokwenda Dubai, subhanallah, tukafika katika ile Burj Khalifa, lile jengo kubwa lile. Tulienda pale, tulifika usiku pale, tukafika mpaka pale. Basi ala kule hali, tulipofika kwenye lile eneo, nikamwambia ndugu yangu, hebu nifanye video moja hapa. Nafikiri niliirusha kwenye YouTube mliiona. Kikubwa zaidi, mimi sikuwa na furaha 100% na wala sikuwa na huzuni 100%. Nilikuwa 50 to 50. Kwa sababu gani? Ule mjengo alioasisi mwenye jengo lile, subhanallah, alioasisi kabisa hayupo. Shanifahamu vizuri. Ni yale majengo unavyoyaona pale aliyozunguka pale, asilimia kubwa sio kama wenyewe wote wako hai katika yale majengo. Yale majengo marefu marefu nayaona makubwa makubwa. Sasa tulizunguka sehemu moja tukaenda, tulikuwa tunaenda wapi? Sharjah. Sharjah. Sasa kule Sharjah tulipokwenda, kipindi tunarudi, kuna sehemu hivi kuna moli kubwa, ndugu yangu akanipitisha pale. Akaniambia bana twende hapa, akaanza kunielekeza. Akaniambia umeona ili eneo lote li, haya magorofa unayoona hapa haya, subhanallah, mwenyewe magorofa haya amekufa. Magorofa ni zaidi ya, tunaweza tukasema ni zaidi sio ya 200 sio 300, eneo kubwa sana lina magorofa, lina mamoli manini. Anasema hizi zote hizi zilikuwa za mtu mmoja, lakini huyo mwenyewe amekufa, amewachia ndugu, watoto na nini. Hivi sasa hivi wanagombania mali unavyoona hizi. Subhanallah, umeona dunia ulevi wake. Sasa mwenyewe alinionyesha tu hilo eneo, ananiambia hapa wenyewe bwana wanagombania hizi mali unavyoziona hizi. Mzee mwenyewe hapa kashafariki. Sasa nikasema kwa gorofa hizi kila mtu awe anapewa tu, sio gorofa nzima, apartment moja moja tu, ile gorofa moja tu nzima, eneo ile ile gorofa ya kwanza ile yote apewe mtu mmoja tu, alafu pesa zake ambaye bwana uchukue wewe. Subhanallah, anaweza akala mpaka anakufa. Ile kodi yake anaweza akala mpaka anakufa, lakini bado wanagombana katika hizo mali. Kinachotokea ni nini hapo? Kurogana shekhe, kuuana. Allahu akbar. Kwa ajili hiyo ndugu zangu wapenzi watukufu, nachotaka kuwakumbusha katika maisha haya tuandae akhira zetu. Unaweza ukaona jumba zuri mwenyewe walipamba, mwisho wa siku unaondoka akhira watu wanalifanya guest hilo jumba. Upate watoto wenye akili timamu ambao wana ufahamu nzuri, wakasema japo chumba kimoja tumweke mwalimu wa madrasa, thawabu zimwendee muhusika. Kama unafikiri atakukumbuka kwenye hilo, atakwambia mzee mwenyewe akukumbuka kwa uhai wake, sisi tumkumbuke sasa hivi. Kiufupi, wewe unatembea, watu wao wanakupangia mipango. Kwa ajili hiyo, ndugu zangu wapenzi watukufu, maisha haya ya dunia ni ya muda mfupi, akhera ndio kila kitu. Sasa cha ajabu zaidi, unakuta mtu anakubali kumkufuru Allah, kumshirikisha Allah, naam, kwa hali yoyote, alimradi dunia ije, amtoe kafara baba yake, amtoe kafara mama yake, mara nyingine amtoe kafara mkewe, amtoe kafara mtoto wake, amfanye msukule mtoto wake, lengo mali ije.
Ujio huo wa mali wala hajui yeye kesho yake ni nini. Mmoja katika matajiri wakubwa, bwana huyo alipambana, akapambana, akapambana, akapambana. Subhanallah, huyo bwana alikopo akipeleka pesa benki huwa haendi kuchukua, anaweza kukata miaka 5 hagusi, hagusi hata kipande. Hata akitaka kununua gari kutoka nje anachukua hela ambazo anazo yeye mwenyewe, zile za benki. Mshanifahamu vizuri, alikuwa ni tajiri kiasi gani? Lakini hivi tunavyozungumza mimi na wewe, subhanallah, huyo bwana ameondoka shekhe, kaacha mijengo hiyo, kaacha majumba hayo, watu wamegawana. Alikuwa na magari, alikuwa na moja katika majambo, huyo bwana ameondoka na maisha yake yote hakuwahi kuoa. Sio kaoa akakosa mtoto, hakuwahi kuwa na kitu kinachoitwa mke mpaka anafariki. Ndugu zangu wapenzi watukufu, hii dunia hii si lolote, si chochote. Mamilioni ya mapesa utakayokuwa nayo wewe huwezi kula kutwa mzima, wewe ukala kilo 2. Au tufanye, kuna watu wanaweza kula hata chakula kilo 2 sawa, au ni baadhi, lakini kwenye ada kawaida unavyokuwa na pesa nyingi ndio mlo unavyopungua kwako kwenye kula. Umekula chakula kingi sana tumboni robo, asubuhi labda umekula ujazo wa robo, mchana umekula ujazo wa robo, kutwa mzima wewe kama ndo tunachukulia unakula chakula kinayopima uzito wake ni nusu na robo tu. Haya, iwe itakavyokuwa, wewe huwezi kuvaa kanzu tatu kwa pamoja. Utavaa leo moja, kesho utavaa moja. Huwezi kuzivaa kwa pamoja hivi. Uwe na magari tele, huwezi kutembelea gari mbili kwa wakati mmoja. Labda tutakuwa na msafara mrefu, hapo mwenyewe upo kati pale sifa, ni unatembea msafara namna hii. Lakini huwezi kuchukua gari zote tatu ukaziendesha kwa wakati mmoja. Lazima uendeshe hii upake, uendeshe hii upake, uendeshe hii upake. Na hilo gari lenyewe pia ukiliendesha huwezi kwenda kukaa siti zote, utakaa siti moja. Allahu akbar. Ingekuwa ule mgari wote unaenea mwenyewe ule unaotembea, utakaa siti moja. Na cha ajabu sasa, kukaa peke yako pia huwezi. Mara nyingi ukishakuwa wewe tajiri utataka uendeshwe. Na ukitaka kuendeshwa utataka mtu nyuma, mlinzi. Kwa ajili hiyo unaona ulevi wa dunia bana ni mashaka tu kwa kweli. Tumuombe Mwenyezi Mungu atupe pesa za kukidhi mahitaji. Umeshanifahamu eh? Unatamani usafiri huu upate, unatamani chakula hiki upate. Wanasema tumuombe Mungu atujalie tusile tunachokipata, bali tule tunachokitaka. Hicho ndio cha kumuomba Mwenyezi Mungu. Lakini sio swala kumiliki utajiri. Utajiri ni level nyingine, Allah anampa mtakaye. Tusifikie hatua ya kumkufuru Allah. Ukitaka nawe kulazimisha, ndio hiyo inabidi tena ukufuru. Uingie sijui jicho la tatu, sijui uingie sijui na nini huko, mambo ya Freemason hayo, sijui uingie kwenye kitu, yani kiufupi ujiunge huko kwenye mambo ya kumkufuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu, katika kipindi kilichopita nilieleza dua ya mwanga kutokukuona au mchawi au mtu yoyote mbaya anayekujia wewe usiku kwa ajili ya kukufanyia uchawi asikuone. Unafanza fanzeje? Ndio hapo tukasema utasoma surati Yasin. Ndio maana nikasema nimeelekeza, lakini wengine wameelewa vingine, wengine wameelewa vingine. Lakini sichoki kuelekeza kwa sababu ni kazi ambayo mimi mwenyewe ndio nimeshaichagua, ndio kazi yangu kuelimisha umma kwa kadiri vile Mungu atakavyoniwafikia. Tumeafikiana vizuri eh? Kwa ajili hiyo inshallah taala utasoma suratu Yasin, tia udhu. Soma suratu Yasin mwanzo mpaka ukifika pale waja'alna min baini aidihim sadda. Ukifika tu pale irudie ile aya mara 7, ukiweka viganja vyako kama hivi, alafu utapuliza pupu namna hivi, alafu utajipangusa mwili mzima, alafu utaendelea. Kabla ya kuendelea utasoma sura aya katika surati Al-An'am ambayo nilieleza aya ya 100 kama 33, aya ya 113 utaisoma la tudrikuhu al-absar wa yudrikuhu al-absar huwa al-latiful khabir, utaisoma mara 7 na utapulizia hivyo hivyo, utajipaka. Ukitoka hapo utakuja kusoma dua inayosema Allahumma ya man nuruhu fi sirrihi wa sirruhu fi khalqihi ikhfini min a'yunin nadhirin wa qulubil hasidin wal baghin kama akhfaita ar-ruha fil jasadi innaka ala kulli shay'in qadir. Utaisoma hiyo aya, hiyo dua, na yao utasoma kwa utaratibu kama hizi aya namna ulivyozisoma. Kisha utaimaliza surati Yasin yako yote mpaka mwisho, utarudia tena. Utasoma hivyo, ukifika pale utafanya hivyo hivyo, unamaliza, unarudia tena, unarudia mara tatu.
Ukishamaliza hapo, soma zile dua zako muadhataini za kulala, lala. Wallahi mchawi aje akuoni. Kama mwanga atakuja ile kichawi, hakuoni. Na hata kithubutu akakuona, hawezi kukufanya chochote, hawezi kuthubutu kunyanyua chochote juu yako. Ndugu zangu, fanyeni, wallahi fanyeni. Fanyeni. Na si tu mbaya tu ule wa kichawi, maana hata mbaya wa kawaida anaweza akaja asikuone. Kwa ajili hiyo ndugu zangu, wale ambao hamjaelewa, nimeirudia tena. Mshanifahamu vizuri eh? Utaratibu ni huo. Ndugu zangu wapenzi watukufu, tuandae maisha yetu ya akhera, tuacheni kumkufuru Allah, tuache kumtii shetani. Allah alishasema inna shaitana lakum aduwwun fattakhidhuhu aduwwa, shaitani huyu ni adui yenu, mfazeni kuwa ni adui. Kuna watu baadhi wanakuja kwenye dua hapa, Maalim Shabani, nimekuja nataka dua, lakini shida yangu na jini mzuri na jini mbaya, nataka umsomee dua huyu mbaya aondoke, huyu mzuri abaki, kwa sababu zamani alikuwa ananyotesha ndoto nzuri na zinakuwa kweli. Sasa hivi hizi ndoto si zimefungwa, amezifunga ujini mbaya, msomee huyu mbaya aondoke. Huyu hata huyo mzuri mwenyewe pia naye ni mbaya, kwa sababu jini ni haramu kukaa katika kiwiliwili cha mwanadamu. Kama angelikuwa mwema alitakiwa kae nje. Majini wema huwa hawakai kwenye kiwiliwili, wanakaa nje ya mwili, na wakikusaidia usaidizi wao hawakupande kichwani, usaidizi wao wanakusaidia wewe kama mimi ninavyokusaidia, kama wewe mwanadamu mnavyosaidiana. Umemwona huyu ndugu yako anataka kupigwa, ukaingilia kati wewe, ukamvaa yule mbabe, ukampiga wewe. Na wao ndio hivyo hivyo, wakiona jini huyu au mchawi huyu anataka kuja kumfanyia ubaya huyu bwana hapa, wao wanamshughulikia juu kwa juu. Huyo ndio jini mwema, sio yule anakutawala kwenye kichwa, kichwa kizito, mgongo mzito, wewe unamuitakidi mwema. Umwema huo upo vipi na wakati wewe mwenyewe pia anakuletea maradhi? Sasa kwa ajili hiyo ndugu zangu, shetani asitutawale. Inna shaitana lakum aduwwun fattakhidhuhu aduwwa, shetani ni adui, fazeni kuwa ni adui. Innama yad'u hizbahu liyakunu min ashabi sa'ir, hakika si vinginevyo shetani anawaiteni nyinyi muwe katika kundi lake la watu wa motoni. Alafu kisha huko atawaambia atakuja kuambia, atakuja kuwaruka. Fala talumuni walumu anfusakum, msinilaumu mimi, laumu nafsi zenu. Kwani mimi mlikuwa mnaniona? Kwa ajili hiyo Allah ametutahadharisha, Mtume ametutahadharisha, shetani ni adui, atabaki kuwa ni adui. Hakuna shetani mzuri wala shetani mwema, wote ni maadui zetu. Ndugu mtazamaji, chukua hiyo uifanyie kazi insha Allahu taala. Hapa tuna ibtalu sihri kama kawaida yetu, tuna limau mujarrab, tuna kashikashi sihri. Hii kashikashi sihri ndugu zangu, hii ngoja leo ni hii dawa hii ni mujarabu sana. Hata wale wanaume ambao wana mashakili ya nguvu wanaweza kuitumia kashikashi. Yaani kama una mtihani wa nguvu, nguvu zako za kiume haziko barabara, unaweza kutumia hii kashikashi. Kama ni nguvu zako ni mtihani ile ya kishetani ndio inasababisha kiume akikai barabara, tumia pia hii kashikashi na mafuta Hizbul Bahari na Mau Shifa, tumia kwa pamoja. Kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala utakaa sawa, au utumie dawa ile ya radi ambayo tunasema imeisha, lakini ukihitaji unaweza ukatupigia tukakuandalia insha Allahu Taala. Ndugu zangu, tutumie Mau Shifa kwa ajili ya kuwaogesha watoto. Kuna watoto wanahusudiwa, wanapatwa hasadi, hasadi ambazo wengine watafuna meno. Wachukulieni ya mafuta Hizbul Bahari wapake, mafuta ambayo yamefanywa kisomo. Wachukulieni Mau Shifa, wachanganyieni ikiwezekana na majani ya mkomamanga kwa watoto ambao akili zao ufahamu wao ni mdogo. Tafuta majani ya mkomamanga, tafuta haya Mau Shifa ambayo sisi tumeyafanyia kisomo. Una blendi alafu unampa na kunywa yale maji na mengine unampaka mwili mzima. Mwenyezi Mungu atampa fahamu nzuri sana huyo mtoto. Kwa ajili hiyo tuwatakie utazamaji mwema. Nyuma ya kamera akisimama vyema Habibi Suleiman bin Sultani, bila kumsahau msimamizi wa vipindi Bwana Hamis Kimaka akihakikisha mambo yanakwenda vizuri kweli kweli. Na mimi ni ndugu yako Maalim Shabani kutokea hapa Maalim Shabani Dua Center. Tuna la ziada, tunawatakia utazamaji mwema. Uhibbukum fillah. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ila liqa.
Kile kituo chako pendwa cha tiba asili na dua cha Ummu Shifa chini ya Maalim Shaban sasa kinatibu magonjwa yote sugu ikiambatanishwa na visomo mbalimbali. Yes, Ummu Shifa wanatibu presha, matatizo ya kichwa, matatizo ya macho, kisukari, miguu kufa ganzi, kutoshika ujauzito au kuharibika kwa ujauzito, matatizo ya nguvu za kiume, nuksi, mikosi, mashaitan pamoja na vifungo vya uchawi. Njoo wewe na familia yako uondokane na matatizo uliyokuwa nayo.
Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0755 78 24 78 au 0717 28 42 42 na 0625 57 52 72. Ummu Shifa, ukipona wewe na taifa pia limepona. Wote mnakaribishwa.